Watu wanakuuliza waandishi, hao waandishi wanakuja kuuliza, bana vipi? Ah, mambo mbona yanakuwa hivyo? Wewe kamuuliza mamako. Sasa rais mwenyewe, Rais Samia hataki watu wamjibu kifidhuli, si ndio? Watu wote wanafahamu rais hapendi watu kujibu kifidhuli. Na ule ndio mfano wa abdallakum rasulan shahida alaykum. Huyu ndio mfano wetu sisi, kwamba yeye hapendi hichi kitu na wewe usifuate. Haya, wanaotokea makarani wengine wadogo wadogo wa chini hao wanasema, "Wewe nini bana wewe? Mimi nina nguvu kuliko hata bwana mkubwa huyo namuita sijui waziri mkuu sijui. Hao endeleeni huko, endelee. Wewe walalamikia watu, hatulalamiki sisi. Lakini wewe uone kama unakwenda kinyume cha utaratibu. Mtu anakuuliza swali, si mjibu tu baba bana, hili swali ni gumu, mimi sikufunzi namna ya kujibu. Hili swali mimi naona limezidi kiwango. Unamwambia wewe akamuuliza mama yako. Kwa Waswahili hilo ni tusi, labda sijui kabila gani, Kisukuma au Kingoni, Kichaga sijui. Ile ni tusi. Unamwambia mtu akamuuliza mama yake, mama yake mama anahusika vipi hapo? Katika hapa yeye anakuuliza wewe mama anahusikaje? Kwamba yeye hawezi akakuuliza wewe ili swala ni la mama yake. Mama yake anahusikaje? Ni kutokujua Kiswahili au unaongea? Mimi nafikiri huyu kiongozi wao aliyompa mamlaka ya kuteua, labda yeye anafahamu. Labda anafahamu. Watu wote waliosema huyu amefanya hivi, ameua, huyu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, wote amerudisha. Sasa mama, hivi wewe unataka kusikia kwa nani? Kutoka kwa nani? Watu wa sisi mwenyewe tutakwambia. Hawasemi hao. Kwa sababu wao wote ni tabia yao moja. Mwendo ni mmoja hao ni tabia yao moja. Wewe sasa zunguka nchi. Zunguka katika nchi. Nani mwenye mapesa mengi? Ni watu wa CCM. Majumba yao wamegawana ni nani? Wamegawana watu gani? Mimi wamenipa? Hanipi mimi. Wamejipa wao wenyewe watu wa CCM. Sasa wewe ndio ushaona utaratibu gani huo? Kwa hapa halmashauri au miji au wizara hii, mali ya wizara hii kushughulikia mambo ya michezo, viwanja vyote kushughulikia hii, hapana. Wanagawana wao, wao ndio wana haki. Sasa mbona hivi inakuwa hivi? Nyumba zote Oysterbay, wapi, miji mingine mikubwa mikubwa huko mikoani yote wamegawana wao. Kwa nini mnafanya hivi lakini hamuone hata aibu? Hii si aibu. Mwisho wengine wanakuja na hii mali yangu. Wewe mtoto mdogo, kwanza wewe ni mtoto. Biashara yote hujafanya tukaijua sisi. Tunaweza kusema huyu labda akapata hela kwa biashara hii. Maana unadai tu mali yako. Mali yako vipi? Mpaka muitane huko CCM mwenyewe ndio muonyane, basi tutakupa cheo hiki, unampa cheo. Mambo gani haya? Si mambo ya kitoto haya. Mambo ya ovyo haya, mambo unajiwekea liability. Unajiwekea liability, haifutiki. Watu watakaa nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri tabia namna hii sio tabia nzuri ambayo wananchi wanaitaka. Wananchi wanakuwa wamechoshwa na hii miswada hii ya bunge. Miswada. Napeleka miswada wakati hatujafanya amendment kwenye katiba. Miswada ya nini? Kwanza kwenye katiba, katiba ibadilishwe, tuweke taratibu sawa sawa za katiba. Alafu wananchi wataletea miswada. Lakini wewe unaanza kitu kingine kabla ya hichi kingine kinachostahili. Kwa nini mnatufanyia hivi lakini? Sasa wananchi waelewe vipi? Hichi mmefanya hivyo, je, katiba imesemaje? Imekataa. Sasa ina maana gani? Hii miswada ndio imekuwa nje ya katiba, ina nguvu kuliko katiba. Jamani vipi? Mimi nafikiri haya maswala huku ni kuchoka na zile nafasi walizozishikilia. Wamechoka na wanaona nyinyi sisi wote wako wajinga, na sisi wajinga kwa sababu ya hizo katiba zenu mlizozileta pale. Katiba ambayo haifuati utaratibu wa sawa sawa wa kura. Wekeni utaratibu wetu wa kupiga kura uwe sawa, Ili wananchi wasiendelee kulalamika. Lakini sasa hivi wanaambia wewe ukitaka atakuwa sawa, usipotaka atakuwa sawa. Wewe umemchagua atakuwa, usipomchagua atakuwa. Sasa wewe unaona kama hiyo ni fidhuli ilipita kiasi? Hiyo ni fidhuli ambayo wananchi wamechoka nayo. Fidhuli ya namna hii haifai. Wewe sana utakimbia, wewe tutakuua sisi. Mimi nitakufa sawa, mimi sitakata kufa. Mimi ninakufa hata sasa hivi utaniua, mimi nitakufa. Wewe utafanyaje? Wewe utabaki kama jiwe huko. Wewe utakufa kwa siku yako, hata utaongeza miaka miwili, mitatu, mitano ya mbele, basi ikifika hiyo miaka utaondoka tu. Na utazikwa vile vile kama sisi, au utatupwa vile vile kama wanavyotupa hizo baharini. Utafungwa kwenye kiroba vile vile kama wanavyofanya watu wengine. Mambo gani haya tunaanzisha nchi hii? Yaani mambo ya hovyo tunayalani huko Gaza, tunalani wapi? Yaani mambo yasiyofaa haya. Binadamu anafanya makosa, makosa mwachie. Kama ni makosa ya kwenda kushtakiwa kwa Mungu, atakwenda kuyakuta huko wewe mwenyewe. Kwa nini unamfanya mambo ya ajabu? Alafu ukishafanya wewe unaona imeshatosha. Haijatosha hii, mbona leo tunakumbuka? Haya mambo hayafai hata kidogo katika nchi kama hii. Nchi hii ya watu wote. Nchi hii Mungu alituumba sisi wote tuna haki katika nchi hii. Na kwa sababu hiyo tunatakiwa tukae kwa utaratibu wa sheria unavyotaka. Mimi nafikiri wananchi, asanteni sana kwa leo. Naona wapelekeni ujumbe wananchi, wananchi watatuelewa tunachosema ni nini. Kwa kweli tunaudhika sana. Hakuna mahali pana nafuu hata pamoja. Ukienda hospitali shida, ukienda kuchukua maiti yako shida, ukienda sijui kulipia mtoto shule shida, yaani ni hovyo. Kwa nini? Asanteni sana.
Labda Rungwe, uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwanza wewe unazungumziaje kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na TAMISEMI? Lakini pia na kama katiba haijafanyiwa marekebisho yoyote, nyinyi Chaumma mtashiriki uchaguzi mkuu ujao?
Sisi Chama cha Ukombozi wa Umma, cha umma, Chama cha Ukombozi wa Umma, sawa, sio chama cha kupindua. Hatupindui mtu hapa, tunapindua nani? Chama cha kupindua pindua ni hao wengine, sisi hapana. Ni cha ukombozi wa umma. Tunataka hao wananchi waelewe haki zao ni zipi. Wewe tumelalamika ufanye amendment kwenye katiba, peleka katiba bungeni ili ufanye mabadiliko. Ufanye kabisa. Unaleta tu mambo ya ajabu ajabu, hii tumefanya hivi. Hiyo mambo gani hayo mama? Tunataka kitu cha sawa sawa. Sisi ni watu wazima, tunataka mambo yaende kiutu uzima. Kwani hapo unang'ang'ania mpaka lini? Itakuwa yaani uking'ang'ania hivyo ndio tutakuachia tu moja kwa moja? Haifai. Katiba ndio kitu cha kwanza kifanywe mabadiliko. Kwa sababu katiba hii tunalalamikia kwa mambo mengi. Hii katiba sio ya wananchi. Kwa nini hamfanyi katiba ya wananchi wa jumla tukachagua katiba mpya? Kwenda kwenye referendum, si ndio? Je, katiba hii inatufaa au haitufai? Wananchi waamue. Mbona nchi zote dunia hii inafanya vitu hivyo? Lakini nchi hii haiwezi kufanya mabadiliko ya namna hiyo. Yenyewe ni kubabaisha babaisha, kwa sababu hizi walivyopanga ni wao wanajua walivyopanga nini. Tunataka katiba ibadilishwe. Haiwezi kubadilishwa kwa miswada hii. Miswada hii haiwezi kubadilisha katiba. Wananchi wanataka katiba ibadilishwe ili wawe na haki. Mtu ajue, wewe ndio unatufanyia hivi, basi tutaamua sisi kwenye uchaguzi. Sio? Mwambie hivyo, lakini huyo anamwambia wewe hata ukimchagua sawa. Sawa, yule aliyokimbia yule nani alitangulia huko mbele. Anasema huyo sawa, chagua utaki sawa, unataka sawa. Sasa mbona wewe umetangulia? Sema tangulia. Mambo hayana ujanja haya. Kwa hiyo mimi nafikiri Hawa watu wa CCM mambo wanayofanya si sawa. Tunasema haya mambo wanayofanya si sawa. Kwanza tungeleta mambo ya katiba. Sasa nini mnatuondoa huko, tutakwenda tena TAMISEMI. Kufanya nini TAMISEMI? Si ndio tunayakatayo? Hakuna haja ya kwenda TAMISEMI, tupeleke kwenye tume ya katiba. Yote iwe na mambo yote yanayohusu uchaguzi yawe kwenye tume basi. Lakini kwa sasa hivi tume kule haina mamlaka yoyote. Wananchi hawana mamlaka yoyote. Huyu TAMISEMI amewekwa na nani? Kawekwa na nani? Wewe ujiulizi bana. Wananchi wanachotaka ni mabadiliko ya katiba. Na hizi tume, hii TAMISEMI iondoke ifanye kazi zake zingine. Wananchi hawana haja ya kwenda TAMISEMI. Ya nini? Tunataka uchaguzi usimamiwe na tume ya mabadiliko ya katiba.
Mzee Rungwe, kuna swali. Tumeona mwenezi mpya wa CCM katika ziara yake ya kanda ya Ziwa amekuwa akisema vyama vya upinzani, amesema kwanza Tanzania hakuna upinzani, bali vyama vilivyopo ni vyama vinatoa taarifa tu, yaani kazi yake kutoa taarifa, bali hamtoi upinzani. Hilo analizungumza vipi?
Mimi nafikiri hili swali lako ni zuri na swali ni muhimu, kwa sababu yule mtu anayeropoka anapoka namna hii ni mtu ambaye hajui alichosema. Kwa sababu hivi vyama, mimi siongei tu kwa sababu ninapenda. Mimi naongea kwa sababu tumepewa mamlaka na sheria ya nchi hii. Ndio wao wenye chama wameniambia, mzee kaa pale uzungumze. Ndio nakaa nazungumza. Sawa. Yeye mwenyewe anayesema hivyo hawezi kusimama pale bila huyu kiongozi aliyemweka pale. Huyu ni mtu ambaye yani ufahamu wake kwanza uko chini. Sawa, tunaelewana? Ufahamu ni wa chini. Sasa kama ufahamu wa chini, mtu mnamsamehe tu. Atakwenda atapanda punda, atapanda hiki, yeye ni mambo yake yeye. Lakini hayo mambo sio sera ya CCM wala sio sera ya chama chake wala chama changu. Haya ni mambo yake yeye. Unaona? Kuambia watu wewe unaniuliza mimi swali hilo, muulize swali la mama yako. Ni mambo yako nje ya utaratibu. Si mambo yanayostahili. Na kijana yoyote aliyestaarabika, yani mtu ambaye anafahamu, hawezi kusema namna ile. Rais mwenyewe anakataa kuambiwa vitu vya ovyo ovyo, sio? Watu wakipanda majukwani wakaanza kumwambia ambia yeye, kwa nini unasema hivi? Lakini ni vitu vinakera. Mtu hawezi kufanya kitu lakini mbona huyu ametutukana mama zetu wote. Kama sisi wote ndio tuliomba bana, hebu muulize huyu mtu alichosema mmekipata wapi? Sema tutukana wote. Tutafanya nini? Na mkubwa wake aliyemweka pale hana la kusema. Mambo gani haya? Yule bwana aliyopita wa kwanza alikuwa hana tabia njema. Yeye hapa hapa angeamua wewe ondoka hapo, unapiga makelele. Sasa haya mambo si mambo yanayostahili. Kijana kama vile yule ni mdogo, kama mimi kwangu si mdogo tu yule, mtoto, ni mtoto wangu tuseme. Anaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. We vipi? Kwani ndio nafasi uliopewa ya kusema hivyo? Vitu vya ajabu. Acha tabia namna hii, kuna watu wazima juu yako katika nchi hii. Aache, asirudie mchezo huo. Akamwambia mamake, mamake anahusika vipi? Sio tabia njema hata kidogo. Mimi naipinga kabisa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.